Wakazi wa mji wa Baolala katika kaunti ya Kilifi waliandamana barabarani kulalamikia kile walichosema utepetevu wa kampuni ya Kenya Power kufuatia kupotea kwa umeme kwa mwezi mmoja. Wakazi hao walifunga barabara ya Malindi kuelekea Salagate inayoelekea katika mbuga ya kitaifa ya Tsavo Mashariki na kutatiza uchukuzi kwa karibu siku nzima.
Wakazi hao wanasema wanakadiria hasara kubwa baada ya biashara zao kukosa umeme tangu mwezi Disemba mwaka jana pale mtambo wa transfoma kuharibika.
Biashara zenyewe ni za mikopo, tunataka tulipe mikopo. Tutalipa nini mikopo yetu kama stima hakuna?
Biashara yangu ni hardware, niko na machines ambapo ziko pale ambazo zinatumia moto. Mwezi mmoja sijafanya kazi, mbao zinalala tu hapa.
Watalii wanaozuru mbuga ya kitaifa ya Tsavo walinaswa kwenye maandamano hayo baada ya barabara kufungwa na waandamanaji hao wanaosema huduma zimekatizwa hospitalini na pia kwenye shule kutokana na kukosekana kwa umeme.
Weru Technical sasa tunapata shida sababu admission haiendelei, wanafunzi wanapata shida, hawezi soma nyumbani, cyber hazifanyi, we cannot print our documents from school. So we are pleading about Kenya Power, is the right time sasa mrudishe stima.
Hawa watu wa Kenya Power hawa watuletee hata kama ni power Kenya, hata kama ni transformer kama mbili tatu hivi. Hii moja ikichapa, hii nyingine inaweza kutusafa hapa Baolala.
Waliitaka kampuni ya Kenya Power kuweka transformer mpya ili wakazi hao waweze kurejelea biashara zao. Kiripotia Kurunzi, mie ni Alvin Kaunda.